Ndio sababu ambazo zimesababisha huyo chui kushindwa kuweza kumzuru huyo mtoto wa swala. Ni hizi hapa. Kibiolojia kuna kitu kinafahamika kama predator prey play. Hii ni hali ambayo inajitokeza kabisa katika biolojia ambapo kunakuwa na michezo ambayo inakuwepo au mchezo ambao unakuwepo baina ya mwindaji na kiumbe ambaye anakuwa anawindwa. Lakini kuna mambo matatu ambayo yanaweza kapelekea hiyo predator prey play ikajitokeza. Na hapa tunaamini kabisa kwamba kuna mambo matatu ambayo yamejitokeza kwa huyo predator na ndio maana ameshindwa kumdhuru huyo prey ambao unamuona hapo. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa prey behavior. Prey behavior, hii ni tabia ya a certain predator au most of the predator kuwa wana michezo fulani au wanacheza, na mara nyingi wanapenda kuanzisha michezo na vile vitu ambavyo vina uwezo wa kuwa vina move au vinatembea. Unaweza kukuta a certain predator au kukutana na kiumbe kama paka, akawa anacheza na kitu kama mpira au akawa anacheza na kitu kama nailoni, ile tunaita prey behavior. Kwa hiyo hata huyu predator ambao tunamuona hapo, anapomuona prey anaweza akachukulia kama sehemu ya mchezo na mwisho wa siku asiweze kumzuru huyo kiumbe. Lakini pia kuna jambo la pili ambalo lenyewe linafahamika kwa jina la displaced instinct. Hii ni hali ambayo inajitokeza pale predator anapomuona a certain prey ambaye anakuwa ni mdogo sana. Huwa prey akiwa ni mdogo sana huwa harufu fulani. Sasa ile harufu anapoipata huwa anahisi kama ni mtoto wake, kwa hiyo anashindwa kumzuru. Kwa hiyo, lakini pia kuna kitu kinafahamika kama prey refusal. Hii ni hali ambayo inajitokeza kwa predator pale especially anapokuwa ashapata window fulani au amekula au ameshiba. Na mara nyingi anakuwa ajishughulishi sana kwenye mawindo. Sasa anapokutana na kiumbe kama huyo, mwisho wa siku anakuwa hawezi kumzuru na mwisho wa siku anaweza kukuta anacheza naye tu yule kiumbe. Lakini kwa kiumbe huyo huyo kuna mazingira ambapo labda atakuwa na njaa ya muda mrefu. Mambo yote matatu ambayo tumeyazungumzia anaweza asiyafanye na akaweza kumzuru kiumbe wowote.